Nilizungumzaje? Mimi siwatii pressure wachezaji, ila kwa mimi, kwa nafsi yangu, kwa dalili ninavyoziona, sio dalili za nini, za ubingwa. Kwa mimi ninavyoziona. Kwa nini nijitie pressure? Kwa sababu mpira ukiendekeza nafsi utakufa. Herufi 14 hizo utakufa. Si unanielewa?
Na wewe uendekezi nafsi.
Mimi na familia niendekeze nafsi nitakufa. Watoto wangu watakufa. Kodi nitadaiwa. Kwa hiyo lazima ni enjoy, yani na enjoy fresh tu. Vyovyote itakavyokuwa fresh. Ila wachezaji wanapambana tunaona. Lakini wangekuwa hawajapambana hapo tungewatia roba. Tunaelewa, lakini wanapambana, unaona Ninja uchafu waliokuwa wanafanya. Zile unajua zile kazi chafu chafu zile. Ninja ndio walikuwa wanafanya. Kwa hiyo imekuja imetokea bahati mbaya yule Prince Dube, jamaa mzuri sana yule. Yule jamaa katafuta sana goli, yani katafuta sana goli mpaka mwisho wa siku afanyaje? Kalipata. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu then wamalize ligi, tusiwatie pressure. Naomba uongozi. Mimi nachoomba kitu kimoja, uongozi wangu wananisikia na ni jamaa zangu, au mengine nitazungumza nao mazoezini, wengine tunaingia mazoezini nitazungumza nao. Lakini mimi nachoomba uongozi, kocha wampe muda. Yaani hata kama inatokea tunafungwa, lakini kocha wampe muda akae na timu. Na mimi nimefurahi kocha alivyoanza hivi, bado mechi 7, mechi 8 hivi, ili aione timu yake msimu unaokuja. Sio tungemwacha tu akae nayo mzee wangu namfahamu, tunaswali naye mzee wangu Juma Mwambusi, na yeye vile vile kwenye benchi awepo, kwa sababu Mwambusi hata akikaa kwenye benchi kwani anakula kilo ngapi? Wakisema mwache tu pale pale kwenye benchi, hata akae tu kama hivi anapima lada tu, anakula kilo ngapi yule Mwambusi? Hii kumtoa toa Mwambusi mara kumrudisha, hii kumtoa mara kumrudisha. Yani kama unamdharau, yani mimi naona kama yani binafsi mimi sinatoa yangu, yani kama unamdharau yule mzee. Mimi jamaa zangu nawaambia, lakini ukweli tunafanyaje? Tunapeana. Hii kumtoa Mwambusi mara wamemrudisha, kumtoa mara kumrudisha, yule mzee wanamdhalilisha. Timu likiwa bovu wanaenda Mbeya Mwambusi. Hakuna, mwekeni Mwambusi pale pale naye. Hata awe mtu wa kusoma ramani bwana, leo kesho tunacheza na Prison wanacheza hivi, wanacheza hivi. Awe tunaye hata mtu mzee wa kutia ramani, unaelewa? Lakini sio kumtoa. Kumtoa ile kama kumdhalilisha, ni kocha mkubwa, akae pale pale. Kwani wanakula kiasi gani pale kwenye benchi pale? Kusema labda atamaliza Mwambusi. Ufu mzee wa Jeneza. Ndio jina langu Instagram official mzee wa Jeneza.
Yanga wamefungwa dhidi ya Azam. Mbio za ubingwa.
Sio Yanga wamefungwa, Yanga tumefungwa.
Yanga mmefungwa ninyi.
Wewe mwenyewe Yanga.
Yanga ninyi mmefungwa dhidi ya Azam. Mbio za ubingwa naizungumzia.
Bana, yani ukiniuliza swala la ubingwa hapo usema na ukweli. Mimi binafsi, kwa mimi binafsi mimi naomba wachezaji wapambane kumalizia mechi zilizobaki. Tusiwatie pressure. Hii kauli napenda kuizungumza sawa. Hii kauli tushaizungumza sana mara kwa mara. Mbio za ubingwa binafsi kama mimi sitaki kuwatia pressure wachezaji. Wapambane. Kama leo tumeona wachezaji wamefungwa, hamna mtu analalamika nani? Anayemlalamikia mchezaji. Kwa hiyo tuangalie mechi zinazokuja FA na mechi za ligi zilizobakia basi.
Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa? Unaona nini kwenye kikosi cha Yanga?
Mimi sijakata tamaa. Sawa. Mimi binafsi sijakata tamaa. Ila mimi nazungumzia nafsi yangu. Ya Rabbi nafsi. Ya Rabbi, mimi nazungumzia nafsi yangu. Sijakata tamaa ya ubingwa kwa sababu niko vitani. Lakini mpira tumepewa sisi binadamu, tumepewa akili ya kufanyaje? Ya kuona na kufikiri. Sisi sio mbuzi. Sisi sio nani? Sio mbuzi kwamba ukishanunua dume, hii dume unalichinja kwa sababu huyu jike kashazaa, unasema huyu kitu kama hicho, si ndio? Kwa sisi binadamu tumepewa akili za kufikiri. Kila mtu ana akili zake, anakuja uwanjani kwa pesa zake, unafikiria, unaangalia tu kwamba hapa hamna kitu hapa. Kwa hiyo utaishi kwa furaha, mwili utarudi, utakaa kwa amani. Kwa mimi binafsi inshallah tunaomba tumalizie ligi tu.
Nimekusikia ukizungumza kuhusiana na Juma Mwambusi kutokuwepo kwenye eneo la bench na kocha mpya kutambulisha watu wake. Wewe hili umelipokeaje?
Juma Mwambusi kwanza, kwa taarifa nilizokuwa nimezipata mimi kwamba ni mzee wangu kwamba amepata matatizo ya msiba. Kwamba akapata msiba, sijajua kafiwa na nani, ila akapata msiba. Ila mimi nilichokuwa naomba, kwani Mwambusi akikaa pale kwenye benchi la Yanga anakula kilo ngapi yule mzee? Eti atamaliza kilo ngapi pale kwenye benchi? Yale maji atamaliza? Apewe, akae pale. Yaani tunakuwa kama tunamnyanyasa. Ushanifahamu? Haya mambo tusizungumze mambo mengi. Mwambusi naye apewe pale pale, apewe hata kazi ya kusoma mechi zinazokuja. Akae pale pale kwenye nini? Kwenye benchi. Lakini sio kwamba timu ikiwa inafanya vibaya, sawa, ndio mnamkumbuka Juma Mwambusi, mzee njoo bwana, mzee njoo bwana. Timu ikiwa vizuri kidogo anatimuliwa. Timu ikiwa vibaya anaitwa Juma Mwambusi. Timu ikiwa kidogo anatimuliwa. Mimi naomba kwa sababu msimu tunamalizia, mzee Mwambusi naye arudishwe kwenye benchi. Kama kapata msiba, msiba ukiisha arudi kwenye nini? Kwenye benchi. Na yeye akae pale pale kwenye benchi.
Kwa nini Juma Mwambusi arudi? Una imani gani na Juma Mwambusi?
Yaani mimi kwa mimi binafsi, yani anakuwa kama anadharauliwa. Sio unanielewa ninachokizungumza, lakini yani naona kama mzee anadharauliwa.
Huu msimu karudishwa mara mbili, alafu mara mbili zote tena kishafanyaje? Kuna kama dalili fulani. Kwa hiyo inakuwa kama kumdharau mtu. Ushanifahamu? Naye akae kwenye benchi pale pale, timu ikifungwa pamoja, timu tukishinda pamoja, timu tukina nini? Yaani hata ubingwa tukichukua tuchukue kwa pamoja. Sawa? Hicho ndio ninachokiomba na dalili nzuri za usajili zinaonekana. Ushanifahamu eh? Dalili nzuri za usajili zinaonekana. Tusitoe tena 16 tukaingiza 16. Maana tumetoa 16 msimu uliopita, tumeingiza 10 na ngapi? 16. Timu haiundwi hivyo jamani. Timu inaundwa drop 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 kidogo kidogo. Umeona labda huku mtaa wa pili kuna beki labda mguu wa kushoto anacheza vizuri.
Zimbwe sasa huyo.
Sijazungumzia Zimbwe. Sijazungumzia Zimbwe. Sielewa. Mchezaji blaza hataki ulijendari. Mchezaji ulijendari kina Endi ndo anataka ulijendari huko. Ajengewe sanamu, huu uwanja wa Taifa utajenga sanamu si litavunjwa hapa. Hakuna haja ya kujenga sanamu. Mchezaji anataka njulunju, furusi. Waarabu wanasema nini? Furusi. Ulijendari wamwachie Mwarabu wa Nguruka. Manara ndo anataka ulijendari pale Simba kwa sababu hana maisha yoyote yule, hana maisha yoyote. Ushanifahamu eh? Ulijendari wamwachie Simba. Mchezaji akionekana yeye anaangalia familia yake. Mimi fulani bini fulani sina hiki sina hiki sina hiki. Hivi wewe mtu kama Shabalala kweli Simba analipwa milioni 6 si milioni 6.5 kweli hiyo inaingia akilini wewe? Ule uchafu anaofanya ule mgoli aliopiga juzi kule Misungu, ule mgoli wa kumlipa milioni 6 ule. Eh? Hiyo ni dharau. Alafu kuna watu wamekaa pale kazi yao kulopoka lopoka, wanakula mihela mingi, umbea umbea tu, kuwafatafata watu, umbea umbea tu, wamekaa kimbea mbea tu. Wanalipwa mihela kibao. Yule mchezaji acha aje apate pesa.
Na ubingwa msimu ujao.
Ubingwa? Ubingwa msimu ujao? Msimu ujao mdogo hebu muelezee ubingwa upo upo?
Upo.
Upo. Upo upo.
Upo uhakika.
Hebu wape vigezo kama ubingwa utapatikana vipi kwa mchezaji gani? Usiwaambie yule mchezaji mwingine anayekuja, usiwaambie.
Kwa msimu huu ubingwa tushaweka pembeni. Wewe. Kwa msimu huu ubingwa lazima tuweke pembeni. Kwa staili timu inayocheza.
Ah, ngoja kwanza, hujamlipia nauli, mwache aongee baba.
Kwa staili timu inayocheza lazima tukubali.
Wewe siku ile ulisema utatoka leo, mimi ndo nitatoka leo.
Tuzitetee nafsi zetu. Lazima tuzitetee nafsi zetu bwana. Sasa kwa msimu huu ubingwa sisi tubezi kwenye kombe la FA.
FA.
Ndio tubezi huko.
Zimbwe Junior, karibu Kuala Lumpur Malaysia, Yanga Afrika upate burudani.
Njoo tumalize.